Yesu Kristo apewe sifa. Nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya wasaa huu, kwa ajili ya kushiriki pamoja nawe ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili katika masifu ya asubuhi, Morning Glory. Niendelee kukaribisha sana katika mwendelezo na hitimisho kwa wiki hii juu ya somo ambalo tulianza linalozungumza habari ya adui wa wito. Na kabla hatujaanza, basi nikukaribishe sana katika ibada hii katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu msikilizaji, tulianza somo siku ya Jumatatu linalozungumza habari ya adui wa wito, tukitamka na kuonyesha ya kwamba wito ni kati ya jambo ambalo Mungu amelitengeneza, ambalo analitumia katika kumpa jukumu mtu, kila mmoja wetu. Kwa jinsi ambavyo Mungu alituumba tulipotuleta duniani, aliweka huo wito ndani yetu. Aliweka wito wa jumla, lakini pia aliweka na wito wa pekee ambao ni vipawa tulivyo navyo. Na siku ya leo tunaenda kuangalia adui mwingine ambaye anaitwa uvivu wa kuomba au uvivu wa kumtafuta Mungu. Uvivu wa kuomba au uvivu wa kumtafuta Mungu ni moja kati ya maadui wa wito au kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani ya maisha ya mtu. Sasa ninapozungumza habari ya uvivu wa kuomba au uvivu wa kumwomba Mungu, maana yake ni tabia ambayo inaweza ikatokana na mtu kuona uzito kuomba, au kwa kutokujua kuomba, au kwa kutokufahamu umuhimu wa kuomba, au kwa sababu huyo mtu amepuuza swala la kuomba. Lakini tunaposema uvivu, maana yake ni ile hali au nguvu sasa ambayo inasababisha usione umuhimu wa kuomba. Na tunasema pia kutokujua umuhimu wa msingi wa kuomba kunaweza kukasababisha uvivu wa kuomba. Na haya yote kwa nini tunaeleza? Kwa sababu tunataka uone kwamba maombi ni moja ya jambo ambalo ni la msingi sana katika maisha ya mtu yeyote anayemwamini Mungu, kwa sababu Mungu alitengeneza maombi kuwa chombo cha kiroho kinachofanya kazi ya mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya uungu na ubinadamu. Kuna namna ambavyo Mungu aliyatengeneza maombi yanapofanyika katika uwepo wake, yanapofanyika katika himaya yake, yanapofanyika kwa kumwamini yeye, yanapofanyika kwa kumtukuza na kumtanguliza yeye, maombi haya yanafanyika kuwa mawasiliano, yanatengeneza barabara au njia au daraja kati ya uungu na ubinadamu. Na ndivyo ilivyo hata katika upande wa shetani, ya kwamba mapepo na majini na wakuu wa giza wanawasiliana kwa njia mbalimbali. Na tunapozungumza habari ya mawasiliano haya, ni mawasiliano ambayo yanaonyesha Mungu anasikia, lakini ni mkuu. Anayepelekewa maombi maana yake ndiye mjibu anayeleta majibu ya maombi ya mtu. Kwa hiyo hata mapepo yanaomba, na kama unaona mapepo yanaomba mpaka kufunga na kutetemeka ya kwamba Mungu anaishi, basi sisi tunatakiwa kufanya zaidi kuliko. Kwa hiyo natamani uone adui anapokunyima au anatengeneza mazingira ya wewe kuto kuomba, ina maana kabisa kwamba anakutengenezea mfumo mbovu au anaharibu, anaua mfumo wa mawasiliano kati yako na Mungu. Sasa tuangalie mifano michache ya mistari kutoka kwenye Biblia ambayo inatusaidia kuona jinsi ambavyo uvivu wa kuomba unaweza kuharibu wito. Tukianza na kitabu kile cha Luka mlango wa 18 mstari ule wa kwanza, Yesu aliwaambia mfano ili kuwaonyesha kwamba ni lazima kuomba daima bila kukata tamaa. Na tumeona jana, bila kukata tamaa, kuomba bila kukata tamaa. Na hii inasisitiza sana sana umuhimu wa kuomba bila kuchoka, bila kulaumu, bila kutafuta mtu mwingine akusaidie, kwa lengo la kuhakikisha kwamba Tunakuwa na uwezo wa kujua mambo ya kiroho kupitia kuomba, na Mungu anatujuza kwa njia ya ndoto, maono, kwa njia ya sauti, kwa njia ya watu. Kwa hiyo lakini lazima tujenge tabia ya kuomba, kwa sababu tusipoomba maana yake adui anaweka uvivu ndani yetu ili tusiweze kujua linaloendelea katika maisha yetu, katika huduma, katika kanisa, taifa, kwa viongozi wetu. Maana tunavyoendelea kuomba ndivyo tunampa nafasi Mungu ya kusema nasi. Sasa pia tunaangalia katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5:17. Nao unaeleza kwamba ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maana yake ni kwamba uvivu wa kuomba ni kinyume cha agizo. Ukiangalia hivyo ombeni bila kuomba, alafu unapokuta umepatwa na uvivu, ina maana kabisa kwamba ni kuenda kinyume cha agizo la kuomba bila kukoma. Na hii inaweza na imeathiri sana uhusiano wetu na Mungu. Ndugu yangu, kama kuna mtu ambaye unampenda, unamtegemea, unamjali, alafu hampati nafasi ya kuwasiliana, lazima kutakuweko na mambo mengi ambayo yatakupita. Na yakikupita, maana yake kuna mtu mwingine ambaye anaambiwa. Kwa hiyo kadiri tunavyoendelea kuacha kuomba na kudharau hii kanuni ya kuomba, ndivyo ambavyo mambo mengi sana kutoka kwa Mungu yanatupita. Tunashindwa kuota ndoto zenye maana, tunashindwa kuona maono yenye maana, na tunashindwa pia kusikia, kwa sababu masikio yetu ya ndani yanakuwa yamepewa uzito na macho yetu ya ndani yanapewa uzito wa kuona. Lakini Warumi 12:12 pia anasema furahini katika tumaini, vumilieni katika dhiki, dumuni katika kuomba. Hapa Paulo anahimiza kudumu katika kuomba na kuonyesha kwamba uvivu wa kuomba unaweza kuharibu uwezo wetu wa kuvumilia, uwezo wetu wa kuvumilia na kuwa na tumaini na kuwa na subira. Unaweza ukataka mambo ukaona mambo ni kama vile unataka yatokee haraka, au unakuta mtu anachoka haraka kuomba, au unakuta mtu anaona kwamba haya hayatawezekana. Unajua ni nini? Ni kwa sababu tunapokuwa tumeingiwa na uvivu wa kuomba, tumaini na uvumilivu na ustahimilivu na kuchukuliana kuna kwisha. Lakini pia Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 mpaka wa 3, Yakobo 4:3, 2, 3 anasema hamna kwa sababu hamna au hamjapata au hamjapokea kwa sababu hamuombi. Mnaomba wala hampokei kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hapo unaona wazi kabisa ya kwamba uvivu wa kuomba au kuomba vibaya kunaweza kuzuia kupokea vitu mbalimbali kutoka kwa Mungu. Unaweza ukapoteza hata fursa ambazo ilikuwa ziwe za kwako. Unaweza ukapoteza hata nafasi ya kazi ambayo ilikuwa ya kwako. Unaweza ukapoteza safari iliyokuwa ya kwako. Unaweza ukapoteza baraka iliyokuwa ya kwako. Unaweza ukapoteza jinsi ambavyo Mungu alikuwa amekusudia kwa sababu tu ya kuacha kuomba au uvivu wa kuomba umeingia. Mstari wa mwisho ambao tunamaliza nao ni Mithali 15. Mithali 15 mstari ule wa 8 ambao anasema dhabihu ya wasio haki ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya wanyofu au sala za wanyofu ni furaha yake. Kwa hiyo inatuonyesha wazi kwamba Mungu anafurahi na anafurahia sana maombi ya watu ambao wameomba kwa dhati baada ya kutubu na kuungama. Na inaonyesha wazi kabisa Mungu hapendi kuona tukishindwa kuomba. Uvivu wa kuomba unaweza sasa ukaonesha jinsi ambavyo Mungu anakosa ile furaha ambayo alikuwa ametegemea kuionyesha kwetu. Sasa unaweza ukaona mambo mengi tumeyazungumza kuhusiana maombi. Pengine ulikuwa unaona tu kwamba kuomba ni kwa sababu ya kukemea wachawi na nini, lakini kuomba ni zaidi ya vile vitu tunavyoviona watu mimbarani wakifanya. Kuomba ni namna ya kuweza kuwasiliana na Mungu na kudumisha uhusiano wetu wa kiroho na Mungu. Sasa mistari hii ambayo nimeisoma inatusaidia kuona umuhimu wa kuomba kwa bidii na jinsi ambavyo uvivu wa kuomba unaweza kuathiri wito au jukumu ambalo Mungu ametupa. Ndugu yangu, nikuambie, waombaji wengi katika Biblia, watu wengi waliofanikiwa katika Biblia ni waombaji, walikuwa ni waombaji.
Kwa hiyo usije ukaona kama vile unaambiwa kuomba, kama vile unaambiwa onekane ni mtu muhitaji. No, kuomba ni kuwasiliana na Mungu, ni kumwambia Mungu yanayojiri hapa duniani ili aweze kuingilia kati, aweze kutusaidia, aweze kutushika, aweze kutujengea ujasiri, aweze kutupa neema ya kutuvusha. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba sio tu kwa sababu ni wagonjwa, tunaomba kwa sababu tunamweleza Mungu yanayojiri. Ndio maana kwenye maombi yetu tutawainclude wagonjwa, tutawaombea pengine walio maskini, tutaombea wanaosafiri, tutaombea walio ICU, tutaombea walioko magerezani. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wabeba ajenda ambazo zinatakiwa ziende katika ulimwengu wa roho. Ajenda za kitaifa, ajenda za makanisa, ajenda za familia, ajenda za mtu binafsi, ajenda za koo zetu, ajenda za mahali, ajenda za nchi tunazoishi. Ni tunazipeleka mbele za Mungu kwa njia ya maombi. Mungu anataka asikie hoja zetu, kwa sababu sisi ni mabalozi ambao tumetumwa na mamlaka ya mbinguni. Hapa sio kwetu, kwa hakika tutarudi tulikotoka. Basi nikukaribisha tuombe kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tumeingia katika mwezi mwingine, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi siku 5, lakini kuendelea kuomba neema katika weekend hii, tukaendelea kuona ukuu wake Mungu akiendelea kusema nasi kwa namna ambavyo ni ya kipekee kutoka maeneo na maeneo. Basi naomba nimuombe Mungu kwa ajili yako na nitatoa baraka pale mwisho. Mungu wetu wa milele, tunakushukuru kwa upendo wa neema yako, lakini pia tunakushukuru kwamba tunakuja kwako tukitambua umuhimu wa kuomba na kuwasiliana nawe siku kwa siku. Tunakiri kwamba mara nyingi tumekuwa wavivu katika maombi na tumefika mahali tukazoea, wakati mwingine tumeshindwa kuweka kipaumbele kuwasiliana nawe kwa kudhani kwamba hilo ni jambo la kidini na si jambo la msingi katika maisha yetu. Lakini Baba, tunakuomba utusamehe kwa uvivu wetu wa kuomba na kutukuwekea kipaumbele katika kuomba na kutafuta uso wako. Tunakuomba utusaidie kushinda mfumo wa dhambi unaotawala mifumo ya miili yetu. Tunakuomba utupe hekima ya kuchagua marafiki wanaopenda ibada na watakaoweza kutuhimiza na kukaa pamoja nasi katika maombi. Tunakuomba utufundishe umuhimu wa msingi wa kuomba, kila mmoja wetu Bwana, katika nafasi na familia yake, ili tuweze kudumu katika maombi na kuimarisha uhusiano wetu nawe. Tunakuomba utupe nguvu na uvumilivu wa kuomba bila kukoma katika yale yote ambayo umetuagiza Bwana, ili tuyatimize, ni pamoja na kutujazia nguvu na hamu na kiu ya kuweza kuomba na kukutafuta wewe. Katika mwezi huu ambao Mungu umetupa, mwezi wa 8, tunakuomba baraka zako ziwe pamoja nasi. Tunakuomba utubariki, utulinde Bwana, utupe amani, utupe afya, utupe furaha, utujaze Roho Mtakatifu wako. Si tu tunapokuwa nje ya nyumba za ibada, majumbani mwetu, lakini tunatamani Mungu hata tunapotembea mahali popote tunapokuwepo, nguvu zako zikawe nyingi ndani yetu. Tunakuomba utusaidie kutimiza wito, utusaidie kutimiza kusudi na kuishi maisha yatakayokupendeza wewe. Tunaomba haya Bwana katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen. Basi kwa kuwa unamwamini Mungu aliye hai, pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake daima na kukupeni amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Ndugu yangu, ni kusihi sana usiache kusubscribe channel hii ili iwe na nafasi nzuri ya kupata matangazo au notification za vipindi vingine vitakavyoendelea wiki lijalo. Endelea kuombea madhabahu hii, endelea kuombea kanisa ambako mahali unaabudu, na kumbuka kuombea na watumishi ambao wanapita katika maeneo mbalimbali, adui anawashambulia. Tunaomba neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nasi. Basi nikutakie weekend njema na Mungu akubariki sana.
Sifa, astahili sifa, hakuna kama yeye, hayupo. Tumlinganishe